Lakini ukiangalia pia kwa ujumla aina ya ulinzi ambao unaiona Yanga kadiri muda unavyozidi kwenda mbele, wale wachezaji ambao walikuwa imara zaidi ndio wanaoongoza kufanya makosa. Yaani ukimwongelea golikipa, unajua ukiangalia vizuri hata Ibrahim Bacca kwenye magoli ya juzi kwa namna moja ama nyingine anahusika kutokana na position aliyokuwepo na tukio lilivyotokea, alafu likawa goli.
Anahusika.
Kwa hiyo unaweza pia ukaangalia hata kwenye eneo la ulinzi kiujumla kwamba wale key players ambao walikuwa wanatoa kiwango cha juu zaidi, nao sasa hivi fomu yao imefanyaje? Imeshuka. Kwa hiyo sasa ukichukua eneo la goalkeeping, hao walinzi, eneo la kiungo na forward line, ndio unapata timu kwa ujumla kwamba timu katika sehemu zote zile za kiwanja haina ule ubora ambao tuliushuhudia labda msimu uliomalizika. Mimi naweza kusema hivi, MC Alger ni timu nzuri, si ndio?
Okay.
Lakini vuta picha ile Yanga msimu uliopita ingekutana na MC Alger hii ya sasa hivi.
MC Alger.
Yaani chukua ile ambayo ilicheza na Ahli Yanga ile 1-1 Taifa. Alafu icheze na MC Alger pale pale Algeria. Kama MC Alger angepata matokeo. Naamini asingeweza kupata matokeo. Kwa sababu gani? Ule ubora ulikuwa ni wa daraja la juu sana kwa wachezaji, na sio mchezaji mmoja mmoja, yani naongelea yale maeneo yote ambayo mpira unapaswa kutembea, wachezaji walikuwa wanacheza vizuri sana, tofauti na sasa hivi. Ni kama vile unasema, ndo naanza kukumbuka kauli ile ya Pep Guardiola kwamba ukishashinda vitu vingi unaona hakuna kipya. Kwa hiyo ile morali inaposhuka, maana yake tayari umeridhika. Ukiridhika maana yake hamna kitu kipya.